Yako.
Machine bet bororieng'ung.
Nini imetenga wana upendo wa Kristo?
Nenyi kakusani nyi chomyet bororieng'ung.
Ni kazi ndio imetenga na upendo wa Kristo?
Ayo kasinyi kenata inyo chomyet bororieng'ung.
Shida ndio imetenga na upendo wa Kristo?
Ayo nda nyaril nyi keinya.
Je, ni magonjwa imetenga na upendo wa Kristo?
Ayo sembezo.
Watu wanaenda kanisani, wewe unaenda kona ile, wewe unaenda mahali pale, Tangazia asubuhi ya leo, tangazia mchana ya leo, ambia mtu la, nitabaki kwa upendo ya Kristo, nitabaki ndani ya Kristo.
Kotabi kanisa. Ikotai murtalo. Kotabi lo. Lenjile Lenjine Hata kama
Kama nimetoka mbali, kama niko na njaa, hata kama sina nguo, nitamwabudu Mungu.
hata hata
Haleluya!
Amen.
Piga Bwana makofi. Hata kama sina nguo, hata kama hakuna kazi, hata kama sina pesa, nitaisha ndani ya Yesu.
Hata hata mami kasi, hata
Yesu atakaa ndani mwangu, atanipatia kila kitu, atanipatia pesa, atanipatia manguo, atanipatia kazi.
Konan kasi.
Upendo leo, ya leo, watu wako kazi sahizi, wako kazi sahizi, Wanauza mahoteli yao, wako kwa maduka yao, wako kila mahali.
Majira Sabi kasi.
Lakini uliokuwa mahali hapa, umechagua njia, umechagua njia. Piga Bwana makofi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema kwamba nini itakayetenga mimi na upendo?
Kamwa Biblia Nenyi ni matena ngo chomyet.
Je, ni magonjwa?
Semeut.
Je, ni njaa?
Kamaye.
Je, ni uchi?
Nda surwa.
Je, ni hatari?
Nda nenya.
Akasema la, nitabaki ndani ya Kristo.
Mamminye. Haleluya.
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 Ninyi mliokuwa mahali hapa, leo mlikataa kwenda kwa goshi, ukasema leo niko kazi hapa, Ninapotoka mahali hapa, hakikisha kwamba Bwana ataenda kubariki kazi yako, Bwana atabariki eneo yako, chochote unayofanya.
Burudi kazi.
Wewe uliyekuwa mahali hapa, uko na biashara yako, kutoka mahali hapa, nakutangazia kwamba Yesu anaibariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kukaa kwako mahali hapa itakuwa ni ya baraka, itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ya upendo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Fungua nami Biblia, Fungua Biblia katika jina la Yesu.
Tena Biblia tamu. Watie Biblia.
Kitabu cha Warumi 8, Warumi 8, Mstari wake ni wa 35.
Ambo Warumi 5:3. Warumi 5:3. Atale 35.
Warumi 8:35.
Warumi 8:35.
Tasoma tu mstari moja.
Soma na baba.
Hapo ndio kuna ujumbe wa Mungu.
Tone ti.
Uliza jirani yako tena, Ni nini itakayetenga wana upendo wa Kristo?
Wetine teri. Nenyi ni noteni ngo
Kuna mambo mingi yako maisha inatenga mtu na upendo wa Kristo.
Nenyi ni Nenyi ni yenye.
Hata ugonjwa ikiingia, Kama Pauli aliposhuhudia, Na Pauli alisema kwamba amekuwa na shida kwa tumbo, mpaka anafanya operation, ikafika mahali ya kutoka na operation, akaenda kwa maombi, Mungu akasema hautafanya operation tena, utaonekana mahali hapa.
Hata kaltiseme. Tine lenyi. Kale Kotinye Meche
Haleluya!
Amen.
Hata uko mahali hapa kuna shida kama hiyo, nakutangazia siku ya leo, Yesu atafika kwako. Yesu ako na haja na maisha yako. Hautakaa hapa bure, hautakaa hapa bure. Hata kama uko na vile pesa mingi, tafuta katika jina la Yesu.
Kaineta Yesu.
Haleluya.
Amen.
Warumi 8
Tale mu Warumi 5:3.
35.
Tale 35.
Hapo ndio utapata neno la Mungu.
Wote jage nyoro ng'olyo.
Basi moja tu.
Ato konga kule.
Warumi 8:35.
Warumi 8:35.
Wenye wamepata katika Biblia zao,
Bijikinyoru Biblia tene kwa.
Warumi 8:35.
Warumi 8:35.
Mimi ninapoongea mbele zenu, Hakika nilipita mateso kama Pauli alipitia.
Atomita ng'alalen kataungwa. Onyoru anyiriye kale chebo Paul.
Shetani alinifunga shingo miaka 6, siku 6, Hakuna kukula, hakuna kukunywa.
Kereptano Mungu ako. Maminye keiye, maminye keisho.
Sauti ya kuhubiri shetani anafunga.
Akeret mpaka nyile sauti
Hakika dakika ya mwisho nilifikisha Eldoret, Nikafikiria wanataka kunifanyia operation shingo, Wakaingisha machuma ndani ya tumbo, wakatoa nyama huko ndani, wakaenda kupeleka kwa labu kupimwa.
Atini kiyere Eldoret. Arasa lemeche keye. Kelut karin Kengus Akepwa lab.
Walipopima kwenda result, wakasema sina ugonjwa.
Kele Kele maminye.
Pigia Bwana makofi. Wewe mahali hapa, kwenda kwa labu, utakuwa na ugonjwa. Hata Hautakuwa na ugonjwa. Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyeokoa Pauline, atakuokoa leo. Haleluya.
Amen.
Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na pesa.
Kikonan robian.
Naenda kwa hospitali na pesa mingi.
Owete hospitali ngo robian chechang.
Nimebeba zaidi ya 25,000.
Ban 25,000.
Naenda hospitali.
Obo hospitali.
Waliposema sina ugonjwa, jambo la kwanza nilinunua nyama.
Akalete motinye Nebo tai.
Unajua sisi tunapenda nyama. Haleluya.
Amen.
Tukakaa kwa hoteli ya fahari pamoja na marafiki zangu ambao walipeleka hospitali. Nikaambia kwa sasa tupigie mwili kwanza pole. Baada ya hapo nikanunua spika ya kuhubiri na Injili. Ndio tunahubiri Injili Turkana. Haleluya.
Amen.
Nasema kwamba ugonjwa isikutenge na upendo wa Kristo. Kaa ndani ya Yesu. Tembea ndani ya Yesu. Lala ndani ya Yesu. Ishi ndani ya Yesu. Utaona Bwana atakusaidia. Watu wa Kambi Baraka. Nakutangaza siku ya leo, mwili wako si ya magonjwa, mwili wako si ya shida, ni muda ya kumwabudu Mungu. Angalia huyu ndugu, hakika anapendeza sana.
Chamei werinyo karam.
Anaporukia Mungu mahali hapa, moyoni mwangu nasikia uchungu.
Lakini ndong'onjini Ng'onjini.
Nasema ya kwamba ikiwa huyu anaabudu Mungu, na mimi niko na mguu mzuri, na mimi niko na mguu mzuri.
Mwa ale.
Ruka, ruka.
Haleluya.
Akisema ruka, ruka, mimi siruki. Lakini akisema ruka, anatingiza kifua yake, anataka kuruka juu, lakini inashindikana. Hakika watu wa Mungu, magonjwa si sehemu yako. Katika jina la Yesu, nataka nikuambia kwamba ugonjwa haitakutenga na upendo wa Kristo.
Kaa Tebene ribe Yesu.
ndani ya Yesu. Tafakari ndani ya Yesu.
Mbur orinyi.
Penda Bwana, niko mahali hapa. Nataka unisaidie. Nataka unibariki. Upendo wa Mungu, upendo ya agape ikae ndani mwangu katika jina la Yesu. Watu wa Kambi Baraka, mliokuwa mahali hapa, leo utachagua njia inayopendeza, njia ya furaha, njia ya amani. Mahali pote utaenda, utachagua njia. Pigia Bwana makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8:35.
Watale 35.
Warumi 8:35.
Watale 35.
Ni nini itakayenitenga na upendo wa Kristo?
Nini notenan ngo chomyet Tororot?
Je, ni dhiki?
Kayo ndo tuyo?
Au shida?
Ndo shida?
Au adha?
Ndo ne?
Au njaa?
Ndo kemei?
Au uchi?
Ndo Ndo hatari nya?
Au hatari? Au upanga?
Ndo panga nya?
Haleluya.
Amen.
Nini itakayenitenga na upendo wa Kristo?
Nenyi ni usobi chomyet
Kuna watu kuona na mavazi, Anaona wanakwenda kanisa, Anaona amelala njaa, Anaona senda kwa kanisa.
Otine kaswa. Wete kanisa. Atakaswa. Wete kanisa.
Lakini yangu jioni ya leo, nakutangazia kwamba hii mkutano yako naja na wewe. Kuna watu watafunguliwa leo mahali hapa, wataona Mungu leo katika maisha yao, katika biashara zao, katika migodi zao. Wapendwa, Tunaombea upate vitu.
Werkecho. Isomecha anyorunen tukun ko.
Wakristo upate vitu.
Wakristo kinyoru tukun.
Wakristo wakuwe na mafuta petrol station, Wakuwe na mahoteli kubwa kubwa, wakuwe na magochi tamu tamu.
Kinyoru petrol station. Hotel Akinyoru tukuk chechang.
Lakini siku ya Jumapili, Gochi isikutenge na upendo wa Kristo.
Wala asis pa Jumapili. Meka kunatein ngo chomyet Tororot.
Wacha gochi kae siku hiyo.
Nyekumbur kolchin asoni.
Wacha hata wezi waibe siku hiyo.
Wacha kichor nyekichor chora asoni.
Kuja kanisani, Utaona utukufu ya Bwana mbele yako.
Nyone kanisa. Isiye nyowe.
Unapotoka mahali hapa, enda kwenye gochi yako, unatembea kama boss.
Otimeti Wetenyi kong'ung. Wetele sikemi.
Ukifika mahali pale, unauliza wafanyakazi, Kazi iko namna gani?
Kerele nyetini. Itebe wafanyakazi. Etene kasasi.
Wanasema kazi iko sawa.
Ile
Ile mchanga itakatolewa Jumapili itakuwa ni mchanga.
Kasina.
Wa baraka. Chakula itajaa ndani. Kwa kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Kambi Baraka.
Kambi Baraka.
Hakika tunawatabikia baraka. Wacha baraka ambayo tumebeba Lodwar. Ibuch. Na mkae katika ndani ya Kristo. Nataka nikutayarisha ya kwamba kuna watu walikuwa wanapenda kazi. Walikuwa wanapenda kazi. Jumapili anaenda kwa kazi. Jumatatu kwa kazi. Lakini siku moja alipopata shida, alipopata shida, watu walisema, "Si kazi ikusaidie. Ile kazi ulikuwa unapenda, hiyo kazi ikusaidie, hiyo kazi ikusaidie." Kazi haikumsaidia. Watu wa Mungu walisaidia yeye. Kwa hivyo kuanza siku ya leo, usipende kazi, penda neno la Mungu ambayo tuna baraka yetu. Kazi kidogo unayofanya, tunataka Mungu aibariki. Erayo.